Inachukuliwa serikali ya Ruto administration ndio ina supervise vile hiyo pesa inaibiwa. Pesa yetu inagawanywa anti-corruption, governor, EACC, budget controller, auditor, nini, head of public service, wote inaangaliwa, ikireleasiwa na Senate wanaitana. Wakiona pesa ikidisbursiwa hivi, summon, anasamoniwa Senate, governor, judiciary. Hakuna pesa yote leo ukiangalia katika budget ya Isiolo over 1 billion inaenda kwa sheria, kwa judiciary, kwa sababu pia wanakubaliana na wakili wana, hata mara nyingine wanapeleka. Sisi tumepeleka kesi karibu 30 kotini. Mimi mwenyewe sasa nikisimama hapa niko na zaidi kesi 20 na hiyo serikali, lakini wao wenyewe wanataka hiyo kesi, kwa sababu wakipeleka kesi wanakaa na wakili, wanagawana, wanapeana 20 million, 10 million, wanachukua 10. Kwa hivyo sisi hatuna kitu inaitwa devolution. Na kuna baadhi ya viongozi wanasema, "Oh, sisi tuko kwa serikali, sijui tumepewa nafasi." Sisi tumepewa nafasi gani? CEO moja ama board moja, na tumepiga serikali over 60%, karibu 60%. Hapo wengine hawajapiga serikali, wako na minister, wako na PS, CEO yao ni 30, chairman yao wa board ni 30, alafu sisi tunasema tuko na serikali. Na CEO inatusaidia nini kama ile pesa ambayo tumepewa na katiba ya devolution yenyewe hatuoni shilingi moja? Nafasi ya kuandika watu wawili inatusaidia? Kuna CEO nini tusaidia? Kwa hivyo sisi Isiolo sio Kenya. Ya pili, tunakuomba wewe kuja katika hizo sehemu, tutembelee hiyo sehemu ya Isiolo. Sisi tuko tayari kukulaki mara hii mara 100. Ya tatu, ya nne, wenye wanasupport hii serikali ni watu sampuli mbili, Mheshimiwa Rais. Moja ni wale wanakula treasury, National Treasury na County Treasury. Ama ni kweli ama si kweli? Wanaobaki ni wajinga ama namna gani? Wale wana support ni wajinga, na kwa sasa wajinga wamepungua Kenya, ama namna gani? Wale wanatuhesabu kwamba sisi ni wajinga, wajinga wame nini? Wameisha. Kwa hivyo sisi tumeamua mara hii, tukitoka hapa kuna watu wataenda, watatumwa na county governor atapata shilingi, watatoka kwa press, watasukuma hapo, wanaogopa national government, watapiga kelele, "Oh, sisi hapana, sisi nini." Hiyo ni sauti ya chura. Sauti ya chura anazuia kuomba ng'ombe maji. Ya mwisho, watu wanasema kadi, kadi. Sisi hatujakatiwa kadi. Hakuna mtu anasupervise. Mimi nilipata kadi yangu 1996. Na hakuna mtu anapangia vile mimi napiga kura. Na kura nimepewa na katiba na kadi nimepewa na katiba. Kwa hivyo kadi yangu na kura yangu ni ya nani? Kuna mtu anasupervise kadi yenu? Kadi yetu. Kwa hivyo tunafanya nini? Mara hii hesabu, hesabu ya kwamba Isiolo is part of Mount Kenya na tutapiga 70%. Tukiungana. Ya mwisho, hii kwenu. Kuondoa Kasongo si kazi rahisi. Hii mtu tusipo yana hiyo nini? Kwa hivyo mi naomba nyinyi kama viongozi, kuongoza na wewe na Bwana Kalonzo na Sifuna na wengine wote, mu sacrifice ambition yenu. Mupeane munini? You sacrifice your ambition, unapatia priority ye kwenda nyumbani. Hata ukitaka kukosa rais, lakini uhakikishe nani? Kalonzo. Sifuna akose rais. Kalonzo anaenda wapi? Nyumbani, kwa sababu ni msiba. Kama first term yenyewe tunafanywa hivi, second term tutafanywa nini? First term, hii ni first term. Second term tutafanya nini? Si utasahau nchi. Kwa hivyo ambition yetu, hata sisi wale tunawania, wengine wetu tumeacha. Kwa sababu gani? Priority ni nani? Kasongo. Ya pili nani? Ya pili ni nani? One term kutoka bottom. Wezi waende nini? Waporaji, wauaji, hata sijui kwa nitaeleza kwa lugha gani. Kwa machache nasema asante, karibu Isiolo. Watashangaa siku ile watakukuta huko, ndio watajua Isiolo ni yao ama ni yetu. Asante.
Asante sana, asante sana. Tunafunga na Mzee Mohamed.